Welcome to my YouTube channel. Jairus Robert is my YouTube channel name. My brother, my sister, kama ni mara yako ya kwanza kwa kujipata katika channel hii yangu ambayo mimi huzungumza kuhusu mambo na mapenzi, mambo na kuchapana kuni, raha ndani ya bedroom. Niliwaambia lazima hizi ndoa zisimame, lazima hizi relationships zisimame. Kama ndio umeanza kuchumbiana, basi una bahati sana ya kujipata katika channel hii, kwa sababu mimi huzungumza jinsi unaweza simamisha ndoa yako, relationship, na kama ndio umeanza courtship, hapa ndio mahali pa kupata uhondo wa kuweza kusimamisha hizo vitu, au sio? Raha ya kuchapana kuni, waulize wale wahusika. Asikudanganye mtu bana, mapenzi ni matamu. Kama ni mara yako ya kwanza, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo notification bell na ufinye hiyo subscribe, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Why men cheat? Ni kwa nini wanaume wana cheat? Unajua mara mingi wanawake hulalamika kuwa mwanaume ni mwanaume bila kuweza kuelewa kuwa hata yeye mwanamke anaweza kuwa ako na kasoro mahali. Unajua wewe kama mwanamke inafaa uangalie ni kwa nini huyo mwanaume akatoka nje akakuacha pale kwa nyumba na uko mrembo zaidi ya yule mwanamke ambaye anakucheat naye, uko na kila kitu, na ni kwa nini ameenda kucheat? Sikiza hapa, kama wewe ni mwanadada, nitakuomba uweze kusikiza, ndiposa uweze kujua unaweza kuwa ulikosea wapi ama ni wapi ambapo wewe ukosea uweze kurekebisha, au sio? Jambo la kwanza, mwanaume anapenda ule mwanamke ambaye ako na tabia za kimalaya malaya. Nikisema hivyo simaanishi ile ambayo wewe unafikiria, ila ile tabia ambayo inaweza kumtia mwanaume katika hali ya kutaka kuchapana kuni, katika hali ya kukuhitaji kila wakati, katika hali ya kutaka kupiga kuni ama ya kutaka kukua na wewe kila wakati. Jambo la pili, mwanaume anataka kuwa katika ile hali ya kutakwa. Kukua katika hali ya kutakwa ama katika hali ya kutaka kukua katika hali ya mahusiano na wewe kila wakati. Umeelewa? Jambo la tatu, unajua wanawake wengi wakishaingia katika hali ya ndoa, akishajifungua anajisahau, anasahau kuwa yule mwanaume ni yule mwanaume ambaye alimuoa na yule ndio mtoto wa kwanza before yule mtoto mwingine. Sasa una divert your attention to the other kids, ama kwa yule mtoto ambaye umemzaa, unasahau huyo mtoto mkubwa. Unamfanya huyu mwanaume anahisi ni kana kwamba umemsahau ama umemneglect. Na wakati anahisi hivyo, anaanza kukuwa na mawazo outside the box, anaanza kukuwa na hisia tofauti na ile ambayo alikuwa nayo kwako. Unaelewa? So huwa inakuwa ni mzuri ukikuwa katika hali ya kukua attentive, unampatia mwanaume your attention. Your man needs your attention. Lakini ukimsahau, umneglect, inafika mahali ambapo unaanza kumnyima tendo la ndoa, unamnyima nunu, unaanza kumuongelesha kana kwamba unamwambia ama unampatia signal ya yeye kuenda kudinyana kule nje. Ataenda kwa haraka sana bila hesitation. Jambo lingine ni kwamba wewe mwanamke uliolewa ukiwa uko mrembo, uliolewa ukiwa umejiweka katika hali ya standard. Ndio maana wewe mwanaume alikupenda na akakuchukua akakuweka kwa nyumba yake na akakuoa kwa sababu ya urembo wako na kwa sababu ya tabia zako na kwa sababu ya mvutio ambao alikuwa nao kwako. Lakini sasa umeshaingia kule, umejisahau, umeanza kuvaa design Na si ati mwanaume akutunzi, ila mwanaume anakupatia uwezo wa kujitunza, anakupatia mavazi, anakupatia chakula, mambo mazuri. Lakini sasa we mwanaume, mwanamke, umejitia katika hali ya kujisahaulisha, umejitia katika hali ya kutaka kujifanya ni kama wewe ni ule mtu ambaye umesahaulika, umejitupisha mbao. Ukikuwa ule mwanamke ambaye unavaa tu vishagla bagla, mwanamume ataenda kutafuta mwanamke kule nje. Mwanaume anataka ule mwanamke ambaye ako submissive, mwanamke ambaye ako na heshima. Lakini wakati unamkosea mwanaume heshima, you are not submissive, unaanza kumnyima nunu. Hapo ndio mahali mwanaume anaanza kuthink outside the box. Hapo ndio mahali mwanaume anaanza kufikiria tofauti na wewe. Mwanaume alikuleta pale kwa boma ndiposa uweze kumshughulikia mahitaji yake. Wakati unaanza kusema ati wanaume ni wale wale, mwanaume hata umpatie nini bado ataenda nje. Umeshaangalia upande wako kuna shida gani? Umeshaangalia upande wako unaweza kuwa ulikuwa na kasoro gani ndiposa huyu mwanaume akatoka nje kuanza kudinyana? Tafadhali angalia upande wako kabla uanze kusema yule mwingine ako na kasoro. Mwanaume anahitaji mambo machache sana, si kama wanawake ambao wanahitaji maneno mengi. Mwanaume anahitaji mwanamke ambaye anamheshimu, mwanamke ambaye ako submissive, mwanamke ambaye hataanza kumnyima uma bwana. Ukiwa ule mwanaume ambaye unanyimana kuuma, mwanamke ambaye unanyimana kuuma, ujue kuwa ule mwanaume ataanza kuenda kule nje kudinyana. Tafadhali, kama kuna neno ambalo unahisi nimeongea na ungependa kuchangia zaidi, tafadhali andika hapo kwa comment. Kama uko na swali, andika hapo kwenye comment. Kama kuna msaada ama support ambayo ungependa kushow channel yangu, tafadhali enda pale kwa my description, utaona my M-Pesa number ama my PayPal account. Tafadhali, see you in my next video. Thank you for watching. See you again in my next video. I love you guys. Mwah.